Hatuwezi tukafumbia macho wa namna hii. Leo kesho na kesho kutwa wananiua mimi. Wewe kila mmoja unamuua hadharani hivyo kweli mwanadamu, alafu bado unafanyia kazi kwenye eneo letu hivi. Hivi sasa je, sisi tukashirikiana wananzengo tukasema kwamba sasa na wao tunaanza kupambana nao, si atakuwa ni mauaji? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba kwa sababu mkuu wa wilaya yuko hapa, kuanzia leo hawa watu wachukua wapeleke kwenye wilaya nyingine, akatuletee wengine.
Nyie ambao mlikuwa nayo, lakini ni vyema mwe mnakuwa wawazi, kwa sababu tumekuwa pamoja. Mungeingiza hapa na mimi nikaa naye ningeifikia. Kwa hiyo mnaweza kuwa mnaona labda mimi nachenga chenga katika kuendesha vikao, hapana. Nafuata kitu kilichoandikwa. Mimi nashukuru kwa sababu mlikipata jana. Mimi mama alikuwa mgonjwa, mwenyekiti alikuwa mgonjwa. Kwa hiyo uliyezungumza Lutandula ndio ulikuwa mwenyekiti wa kikao hiki, lakini ungeniingizia nikaandika.
Sawa sawa mwenyekiti, lakini message sent.
Lakini mwenyekiti,
Lakini kwa sababu ni jambo ambalo jukumu kwamba jana mlikaa na mkasema, ikabidi kwamba leo kuna majibu. Majibu hayo kama mmeyatoa hapo, wenyewe wanasemaje? Si wapo? Sio kwamba sio namna gani, si wapo hapa.
mwenyekiti, kwa kweli kwa swala kama hili, kama tutahitaji tena tuanze kupokea majibu, mwenyekiti, sijui ni nani ambaye sasa aenda akaondolewe unyayo tena, ni nani akafwe tena, halafu ndio halmashauri na baraza la madiwani tusimame kwa ajili ya kuzungumzia unyama wa namna hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, raia huyu aliyokufa Mtanzania huyu ni mpiga kura wa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge na sisi madiwani, na pia ni Mtanzania, na kanuni za nchi zinazuia unyama wa namna hiyo. Yawezekana Mheshimiwa Mwenyekiti, mjumbe aliyezungumza kwamba sasa huyu yawezekana akaenda sehemu nyingine ambako unyama wa namna hiyo unastahili kufanyika, lakini sio Mbogwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo mengine ambayo hayahitaji siasa. Ni nani anayetegemewa afe mwingine halafu ndio tuchukue maamuzi ya mtu anayetufanyia mambo ya namna hii? Mheshimiwa Mwenyekiti, nasikitisha sana. Na laiti wengine ambao tumefika tukamuona yule mtu jinsi alivyokuwa ameumia. Ni jinsi gani hao watu wanavaa roho za kinyama. Ni bora umekutana na simba kuliko kukutana zile sura za hao watu. Utapanda hata kwenye mti simba atapita. Fikiria mwenyekiti, hata kama angelikuwa ni ndugu yake yeye, anafanyiwa na wengine. Unaambiwa chama. Fimbo iliyowaka moto unaingiziwa mdomoni, utafune mkaa wa moto. Panga imechemshwa, unaambiwa simama kwenye panga la moto lililochemka. Inasikitisha Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukweli tuuseme tu pale ilipofikia sasa, na hawa watu yatosha. Sio yeye tu kwamba wakiondoka hawa watu tutakosa taasisi hiyo. Tumuombe mkuu wa wilaya atuletee wengine. Wamekuja kukaimu wa kutoka Bukombe, mbona kelele hizi zimekuwa hazipo? Wamerudi tu tayari, magambo majitambo mule mitaani yameanza. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kama ungelikuwepo ile siku walianza kuinuka wananchi wa kutoka kata ya Masumbwe na kata ya Nyakafuru kwenda kuzingira ofisi ya TFS Masumbwe. Tushukuru jeshi la polisi lilisimama, mheshimiwa mbunge alisimama. Polisi wasingekuwa Masumbwe pale, wangelikuwa polisi Rugunga au wangelikuwa hapa makao makuu, hawapo kule. Ingekuwaje? Tunahitaji Mheshimiwa Mwenyekiti Mbogwe iliyotulia.
Zangu zimetokea changamoto hapa za TFS, nimeagiza tutakutana, lakini narudia kutangaza tena, TFS hamruhusiwi kwenda doria yoyote bila kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya kujua. Kwa maana hiyo, kuanzia sasa tutakapokuwa mnatoka mnakwenda doria, lazima kamati ya usalama ya wilaya ijue mnakwenda kufanya nini na shughuli ipi mtakayokwenda kuifanya, na mtatupa ripoti baada ya shughuli mtakayokuwa mnaendelea kuifanya huko, ripoti ya kuonyesha kwamba taarifa imekwisha. Sasa utaratibu wa kuhakikisha zoezi mliloenda kulifanya, na sisi tunajua kwamba zoezi hilo limekwisha katika hali ya usalama. Tutaendelea kufanya hivi kwa sababu serikali ni moja, na malalamiko haya hayawezi tena yakaendelea kama tunaendelea kudhibitiana katika utaratibu. Mengine ambayo yamezungumzwa hapa tutaenda kuyafanyia kazi katika maeneo husika.